Katika PM Sports News hii leo, Simba waanzia Chalinze katika kampeni ya hamasa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Wydad Jumamosi. Yanga kuondoka Alhamisi hii kuelekea huko Nigeria kwa ajili ya mchezo wao na Rivers United Jumapili ya wiki hii. Na kimataifa, Drogba asema haielewi Chelsea ya sasa ambayo inapoteza mechi kila kukicha. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi, nikukaribishe sana popote ulipo ulimwenguni ukitupata hapa katika PMTV Tanzania, na kubwa zaidi katika kipindi chetu cha michezo tunapata taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani pamoja na anga la kimataifa. Na kama kawaida tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo ni kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa ambapo klabu ya Simba imezindua kampeni zake huko Chalinze mkoani Pwani katika kuelekea katika mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Wydad Athletic kutoka kule Morocco. Huo ukiwa ni mchezo wa kwanza wa robo fainali ambao utapigwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam ikiwa ni Aprili 22 siku ya Jumamosi, ambapo katika mchezo huo kabla ya kuelekea huko Simba wamesema kwamba wameanzia kampeni zao Chalinze mkoani Pwani kwa sababu ni moja ya sehemu ambazo zimekuwa zikisahaulika sana. Kila kampeni ikianza basi huwa inafanyika katika jiji la Dar es Salaam, lakini leo hii Simba imeenda Chalinze kwa ajili ya kampeni hizo, na msemaji wake ama meneja habari na mawasiliano klabu hiyo Ahmed Ali amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kuelekea katika mchezo huo, na ili wanapokuwa wengi uwanjani basi itasaidia kuweza kuipeleka timu kwenda nusu fainali, kitu ambacho ni deni kubwa ambalo Simba wanadaiwa na mashabiki kwa ujumla. Kwa hiyo kujitokeza kwao siku ya Jumamosi kutaipeleka timu katika hatua ya nusu fainali kutoka hapo katika robo fainali, ambapo Hamed amesema kwamba mashabiki wakitimiza wajibu wao wa kwenda uwanjani kushangilia na benchi la ufundi pamoja na wachezaji watakuwa na morali na kufanya vizuri zaidi kuhakikisha kwamba Wydad anapasuka katika dimba la Mkapa siku ya Jumamosi. Na kama unavyoona katika picha hapo shamra shamra za mashabiki wa kule Chalinze mkoani Pwani zikiwa zimeshamiri huko wakionyesha sura za bashasha kuelekea katika kampeni hii ambayo imeanza hii leo siku ya Jumatano. Na mtazamaji, mbali na hilo tuelekee katika klabu ya Yanga sasa ambao pia nao wana mchezo weekend hii ambapo kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuondoka kesho alfajiri kuelekea nchini Nigeria katika mchezo wa kwanza wa robo finali dhidi ya wenyeji wao Rivers United, mechi ambayo itapigwa Jumapili katika jimbo la Akwa Ibom kusini mwa Nigeria. Kwa mujibu wa meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Yanga Ali Kamwe amesema kwamba timu hiyo ipo kamili kabisa kuondoka, lakini majeruhi ni mmoja tu ambaye hatakuwemo katika kikosi, huyu ni goalkeeper Abdultwalib Msheri, lakini beki wake mwingine wakati beki la chani Mamadou Doumbia ambaye alifiwa na mzazi wake na kusafiri, wataungana na mchezaji huyo katika jiji la Addis Ababa Ethiopia, ambapo Yanga itapitia huko na kuelekea Nigeria. Yanga itarejeana na Rivers United Aprili 30 mwaka huu katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na tayari tiketi za mchezo huo zimeshaanza kuuzwa ambapo kima cha chini ni shilingi 5,000 na cha juu kabisa ni 30,000 ama unaweza kuita katika yale maeneo ya VIP. Kila la kheri Simba pamoja na Yanga kuelekea katika michezo yao hiyo ya mwishoni mwa wiki hii. Tuelekee kimataifa sasa ambapo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Chelsea Didier Drogba amesema haitambui klabu hiyo kwa sasa, huku msimu mbaya ukiendelea kuipata The Blues baada ya kuondoshwa katika ligi ya mabingwa barani Ulaya na Real Madrid kutoka Hispania siku ya Jumanne, ambapo hakuna uwezekano wa kushiriki katika mashindano yoyote kwa msimu ujao ya Ulaya. Na kwa sasa The Blues wapo katika nafasi ya 11 ya msimamo wa ligi kuu ya soka nchini England, chini ya umiliki wa bilionea Todd Boehly. Drogba mwenye umri wa miaka 45 amesema haitambui klabu hiyo na si kama ile Chelsea ambayo alikuwa akijua enzi hizo ambazo wao wanacheza. Drogba alishinda tuzo kuu 12 ama mataji 12 akiwa katika klabu hiyo ya Stamford Bridge kati ya 2004 na 2012 chini ya umiliki wa zamani wa Roman Abramovich ambaye uungwaji wake mkono mkubwa uliifanya The Blues kuwa washindi wa mfululizo wa vikombe baada ya kutoa klabu hiyo ama kinunua klabu hiyo mwaka 2003. Zama za Abramovich zikikumbukwa na Wakongo kama kina Drogba. Todd Boehly, inakuwaje? Mambo yanakuwa magumu, basi anaweza Badilisha timu hiyo ambayo imefanya usajili mkubwa sana katika msimu hapa. Tukibaki hapo hapo katika michuano ya ligi mabingwa ambapo Chelsea imefanya vibaya, lakini kwa upande mwingine AC Milan walifika katika nusu fainali ya ligi mabingwa kwa mara ya kwanza tangu washinde kombe hilo mwaka 2007 baada ya kuwatoa wapinzani wao wa Serie A klabu ya Napoli katika mchezo ambao ulijaa matukio mengi ndani ya uwanja. Mabingwa watarajiwa katika Serie A Napoli walitawala mapema kabisa katika mchezo huo, lakini Milan walipata penati na moja ya shambulizi lao la kwanza, ingawa mkwaju wa Olivier Giroud uliookolewa na Alex Meret, goalkeeper huyu wa Napoli, kabla ya Mfaransa huyo kufunga tena dakika 43 na kufanya matokeo kuwa 2-2 yakichanganywa na matokeo ya mchezo wa kwanza. Napoli kisha walipewa zawadi nyingine ya kurejea mchezoni wakati Fikayo Tomori aliposhika mpira katika eneo la hatari, lakini kipa Mike Maignan aliokoa penati ya Khvicha Kvaratskhelia katika mtanange huo, lakini hatimaye waliweza kupata bao baadaye baada ya mshambuliaji wa Kinigeria Victor Osimhen alipofunga bao la kichwa zikiwa zimesalia sekunde chache kabisa kabla ya mechi kumalizika, lakini ilikuwa too late. Matokeo yamekuwa hivyo, wakitolewa kwa ushindi wa goli 2-1, ile aggregate ya matokeo yote tangu ya mechi ya kwanza. Tuelekee katika mchezo mwingine, ni ligi ya NBA kule Marekani. Sasa hivi kumeshamiri ile michezo ya playoff ama michezo ya mtoano ambapo Devin Booker alishine wakati Phoenix Suns wakilipiza kichapo cha kwanza kabisa baada ya kuwalaza LA Clippers vikapu 123 kwa 109 katika mchezo wa pili wa nyumbani wa mechi za mtoano ama playoff. Booker alifunga pointi 38 na assist 9 ama mipira ya msaada, wakati the Suns walijizatiti kutoka point 13 chini katika robo ya pili na kusawazisha na matokeo kuwa 1-1, ambapo game ya pili itafuata. Ni mechi za mtoano na kushinda ni kwa gharama yoyote, alinukuliwa Booker aliyefunga hizo pointi 38 akisema kwamba kabla mechi ya tatu ya Alhamisi watahakikisha kwamba wanapata pambano ambalo linakuwa zuri katika mashindano hayo kwa upande wa ukanda wa mashariki. Kwingineko, mechi ya kwanza kabisa ya Emma Raducanu katika uwanja wa udongo msimu huu ilimalizika kwa kushindwa na bingwa wa zamani wa French Open Jelena Ostapenko katika mji wa Stuttgart kule nchini Ujerumani. Mchezaji huyo nambari 1 wa Uingereza katika mchezo wa tennis alijitahidi kukabiliana na kichapo kikali kutoka kwa Mlatvia huyo ambaye ameweza kupoteza kwa jumla ya seti 6-2 6-1 ndani ya dakika 59. Baada ya kufika robo finali ya mashindano hayo mwaka jana, kuondoka kwa Raducanu kunamaanisha kuwa hatashuka kutoka kiwango cha juu ambacho anacho hivi sasa, nafasi ya 68 ataporomoka mchezaji huyo Emma Raducanu kutoka kule nchini Uingereza. Na mtazamaji, tumefikia tamati katika PM Sports News, lakini kabla ya kuondoka viwanjani ni kupeleke katika video yetu ya hii leo. Ushawahi kupigwa maeneo muhimu wewe na mpira hivi ama kitu chochote? Jamaa yetu imemtokea. Huyu ni kocha ya namna hiyo. Mimi nakumbuka siku moja nilipigwa na mpira wa tumbo katika mechi hizi nilipigwa na mpira wa tumbo ese, unauma vibaya. Je, mpira chini ya kiuno? Wa tumbo tu unauma, wa chini ya kiuno pale mwamuzi uliweze na kocha ule imemkuta hiyo. Basi mtazamaji, katika PMTV, katika PM Sports News, usikose endelea kufuatilia vipindi vyetu katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok pamoja na Twitter, official PMTV TZ. Lakini pia unaweza kutembelea katika channel yetu hapa PMTV Tanzania, una subscribe ili uweze kupata uwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, mwanamichezo wako, na sign off. Bye bye.